Karibu.
Shikamoo kaka.
Marhaba. Karibu sana.
Asante.
Za nyumbani?
Nzuri. Nilikuwa napita hapo nikasema nje nikusalimie kaka. Siku nyingi sana.
Ah, nashukuru. Lakini haya ni mavazi gani ambayo umekuja nayo?
Kwani mavazi gani kaka? Si ya kawaida tu kama mavazi mengine au?
Hivi mdogo wangu unaweza ukaja kuniona mimi kakao kunitembea na mavazi kama haya?
Mavazi tu kawaida nani kaka. Ina maana hujaona watu huko wanavaa hivi na kawaida wanatembea kawaida. Sasa na shida gani?
Hapana, mimi ni mtu. Wewe sio bure utakuwa na mapepo wewe. Sio bure nakwambia utakuwa na mapepo. Eh, Baba Mungu ulioko juu mbinguni, na kukabidhi dada yangu huyu mbele yako. Angalia baba, huyu ana shida, maana hizi nguo anazozivaa ni nguo za kishetani. Ana mapepo ndani ya mwili wake, anavaa nguo za ajabu, ana pepo la mavazi, ana pepo la kuzuazula ovyo katika jua kali. Angalia heshima na adabu pia hana. Baba ulioko juu mbinguni, na kuomba muangalie binti huyu, muokoe katika majanga anayopitia, muokoe katika majanga anayopitia. E Mungu, angalia kama ulivyosema, ombeni nanyi mtapewa, pigeni hodi nanyi mtafunguliwa. Baba, tatua haja matatizo yake. Pepo mchafu toka, pepo mchafu toka, mlikotuma mwondoke, mlikotuma mwondoke, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu hujawahi kushindwa, jina lako ni kuu katika majina yote. Toke Jesus name. Nakuomba ukae hapo. Wewe dada una mapepo. Hii tabia kuvaa nguo za ajabu uziache. Waambie wanahakikishie tabia utorudia tena unapokuja kwangu.
Sitarudia tena, nimeacha.
Waambie wakusikie, waambie kula wakusikie. Hii tabia usije ukairudia tena.
Sitavaa tena nguo fupi kuja kwako kaka. Hata sehemu yoyote nimeacha.
Tumemsikia huyu ni dada yangu, mimi ni kakake na brandi, mimi na heshima zangu. Kwa hiyo nguo kama hizi ajabu ajabu kuja kuniona, amekiri, amekiri kabisa. Na Mungu akujalie usije ukazirudia tena kuvaa nguo za ajabu ajabu, vaa nguo zenye heshima kama wengine, sawa?